Mke wangu. Tabitha, mke wangu.
Matei, mbona unapenda kunivunja moyo kiasi hichi?
I'm sorry. Samahani sana mke wangu.
Yaani hadi mpaka najutia kwa nini hata nimebeba ujauzito.
Tabitha, please, I'm sorry. I'm sorry mke wangu. Usifikie kabisa hiyo hatua ya kujuta. Please, I'm sorry. Unajua tatizo ni kwamba mimi nakuwa pia nina shauku. Yaani nakuwa natamani tupate mtoto leo kesho. Ndio maana unakuwa unaona inatokea haya mambo. Lakini I'm sorry na nakuahidi haitojirudia tena. Please.
Nimelia usiku kucha. Nilikuwa naomba tu asubuhi itafika saa ngapi ili uende ukahakikisha hicho ambacho uniamini.
I'm sorry. Nakuomba radhi. Please.
Hivi Matei, utasikiliza watu mpaka lini? Kwani unapenda kusikiliza watu? Kwani tusikae tukasikilizana sisi wenyewe?
Tabitha, nisikilize. I'm sorry. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe. Sawa? And I promise you haitojirudia tena. Please, nakuomba. I'm sorry.
Unajua mimi daktari aliniambia nisiwe na stress.
Naelewa mke wangu.
Umenitia stress Matei.
I'm sorry. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe. Please. Sipendi kuona ukiwa katika hali kama hiyo. Nisamehe mimi. I'm sorry. Eh? Come.